Hivi hawaoni kam ahlakna min qablihim, tumeshaangamiza umma ngapi huko nyuma kabla yao. Min qarni, katika vizazi vya watu, generations kwa generations, waliishi kwenye ardhi hii, vikawadanganya hivyo hivyo vinavyowadanganya nyinyi, wakafanya makosa kama ambayo na nyinyi mnayafanya. Hamjasoma taarifa za watu walioishi juu ya ardhi hii kabla yenu, katika vizazi vya wanadamu wenzenu waliopita kabla yenu. Yani, ala ya'tabiruna biman ahlakna min al-umami qablahum, hivi hawa waliopo sasa hawazingatii wakisoma habari za watu tuliowaangamiza katika vizazi vilivyoishi kabla yao. Litakdhibihimul anbiya, waliangamizwa kwa sababu ya kuwakadhibisha kwao mitume, manabii. Alam yaarifu dhalik, hivi hao wanaokufuru sasa hili hawalielewi, hawajasomewa, hawasikii kwamba katika ardhi hii pamepita vizazi vingi vya wanadamu. Kuna mataifa mengi yaliyoweka historia juu ya ardhi hii, makubwa yaliyokuwa na ustaarabu, nguvu za kiutawala, nguvu za kiuchumi, wameishi katika ardhi hii. Yamebaki baadhi ya makumbukumbu yao katika historia. Waliopo leo hili hawasomi. Makannahum fil ardi, waliopita kabla yenu tuliwamakinisha katika ardhi hii, walikuwa na maendeleo zaidi ya maendeleo mlionayo nyinyi, walikuwa na mali zaidi ya mali mnazomiliki nyinyi, walikuwa na watu wengi wakizaa sana zaidi ya mnavyozaa nyinyi. Wa zamani walikuwa wamepewa neema nyingi. Kadiri dunia ikizeeka na neema zake zinapungua, lakini sisi tunaiona bado imejaa tu, bado tunaiona mpya tu dunia. Hao walioishi huko nyuma waliikaa katika ardhi ikiwa na ubichi wake mpya bado. Sisi tumekaa katika ardhi sasa hivi tena inazeeka, inaendea mwishoni, bado na sisi tunaiona mpya tu, inatudanganya. Waliopita kabla yenu, makannahum fil ardi, tuliwamakinisha katika ardhi hii. Ma lam numakkin lakum, kwa kiwango ambacho nyinyi wala hamjafikia katika kumakinishwa kwenu. Tulivyowamakinisha wao juu ya ardhi ni tofauti kabisa na kiwango ambacho tunakumakinisheni nyinyi. Kama starehe wao walistarehe zaidi, kama ni kumiliki mali wao walimiliki mali zaidi. Sasa hivi ukiingia kwenye mgodi unaenda kilomita 5, 6, 10 chini kutafuta, na mchimbaji anaingia humo pengine wiki 2, 3, mwezi hajapata chochote, labda baada ya miezi miwili ndo anakuja kusadifia apate kijiwe kidogo. Zamani ardhi imesheheni hizo mali, watu wametumia sana. Kama dhahabu watu huko walikuwa wanazichezea tu. Kwa hiyo walikuwa na mali zaidi kuliko watu wa sasa walivyo na mali. Walikuwa wanazaa watoto wengi zaidi kuliko watu wa sasa. Sasa ndo wanaambizana hasa watoto wawili wanatosha. Familia ina watoto wawili na mbwa basi. Huko mtu anashusha watoto. Walimakinishwa zaidi, walineemeshwa zaidi watu wa zamani. Yani maana manahnahum min asbabi saati, tuliwapa watu waliopita sababu za kuwa na maisha mazuri, ukunjufu wa kipato. Manahnahum min asbabi as-saati wal aishi, tuliwapa kwa wingi sababu za wepesi wa maisha, kipato kikubwa. Watamkini fil ardi, na tukawamakinisha katika ardhi kwa majengo, wakaimarisha ardhi kadri walivyoiamirisha. Wa amaruha akthara mimma amaruha, watu wa zamani waliiamirisha ardhi zaidi ya wanavyoiamirisha watu wa sasa. Hata sasa kama mnajiona mnajenga sana, huko watu walijenga. Ma lam nu'tikum ya ahla Makkah, Watu wa zamani tuliwapa ambayo hatujakupeni nyinyi watu wa Maka. Sijui kiburi hichi mmekipata wapi. Wale walikuwa na kiburi kwa sababu ya kipato. Tulivyowapa wale nyinyi wala hamjafikia. Watu wa Maka wameambiwa katika sura gani? Sura ya 34, Suratu Saba. Anasema wama balaghu mi'shara ma atainahum. Watu wa Maka hawajafikia hata 10% ya neema walizopewa wenzao waliopita huko nyuma, ambao wanasomewa visa vyao kuwa waliangamizwa. Miashar ni 10%, 10%. Hicho walichokuwa wanajiona wanacho, utajiri wa kibiashara, maisha mazuri, Allah anasema hata 10% haijafika ya neema walizopewa watu ambao wanasomewa kila siku kuwa waliangamizwa. Sasa nyinyi mna nini kinachowafanya mjivune? Mnaletewa taarifa za kweli, miujiza mnafanyiwa, aya mnasomewa, bado mna kibri tu. Wa arsalna samaa alaihim midrara, na watu wa zamani waliopita kabla yenu tulikuwa tunawaletea mvua za kutosha, ardhi nzuri na rutuba, wakulima wakalima kweli kweli na wakawa wana neema ya kutosha ya chakula. Arsalna samaa alaihim midrara, tulikuwa tunawaletea mvua za kutosha. Na kama wakulima wakati huo wakilima sana kuliko wanavyolima watu wa sasa hivi. Anzalna almatara ghaziran, tuliwaletea mvua za kutosha nyingi, mutatabian, zilizokuwa zinafuatana. Miongo ilikuwa haiko wiki, muongo wa mvua wa mvua, wa baridi wa baridi. Kwa hiyo walikuwa wana maisha mazuri. Yadurru alaihim darran, mvua ilikuwa inawateremkia kwa wakati na kwa kiwango kilichopimwa kinachokadiriwa cha manufaa, sio mvua ya gharka. Tulikuwa tunawapelekea mvua kwa wakati, kwa kiwango stahili. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, halafu tukawatiririshia na mito kwenye ardhi zao. Kwa hiyo mvua ikinyesha wanapata manufaa ya mvua. Siku ambazo sio za kunyesha mvua wanatumia maji ya mitoni. Hata hao watu wa zamani walikuwa wanajua kulima kwa kilimo cha umwagiliaji. Yani min tahti ashjarihim, tulikuwa tunawapitishia mito chini ya mashamba yao kwenye miti wanayolima. Wa manazilihim, na kuna mito ambayo ilikuwa inatumika kwa matumizi ya nyumbani, majumbani mwao, na mito ambayo wanaenda kuchota maji baridi safi na salama ya kunywa, na mito mingine inayopita kwenye mashamba kwa ajili ya kurutubisha ardhi na kuchangia ukuaji wa mazao. Hata ashu fil khisbin warifin baina al-anhari wathimari, wakaishi vizuri maisha ya fahari baina ya mashamba yao ambayo yalikuwa yamesheheni matunda na miji yao wanamoishi wenyewe. Anakaa mtu nyumbani kwake, kiamboni kwake, lakini shamba haiko mbali. Akienda shamba anarudi na neema tele Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia. Lakini pamoja na neema hizo, ulipokuja ujumbe wa Allah walipokufuru, fa ahlaknahum bidhunubihim, hata hao pia walioneemeshwa, neema haikuwa sababu ya basi waachie mali zao, jihatarisi nani, watoto wao itakuwaje? Allah anasema walipokera, fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza hata na hao nao kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo nyinyi mliopo sasa, zingatieni kilichowatokezea wenzenu zamani, na nyinyi mnarudia makosa yale yale ambayo yaliwaangamizisha wenzenu waliopita zamani. Fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza wenzenu waliopita kabla yenu kwa sababu ya makosa yao, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Nyinyi nani msistahiki adhabu? Wakati wenzenu walipofanya hayo waliadhibiwa, kwa nini nyinyi miyafanya hayo muachwe tu? Fakafaru wa asau, pamoja na neema nyingi walizoneemeshwa watu wa zamani, walikufuru, amri walizoletewa walizikataa, Waasau, wakaasi, hawakuwa watekelezaji. Faahlaknahum bisababi dhunubihim, tukalazimika tuwaangamize kwa sababu ya madhambi yao. Wa hadha tahdidun lilkufari, haya ni makamio ya Allah kwa makafiri. An yusibahum mithla ma asaba haulai, wanapewa onyo, angalizo, watahadhari yasije yakawasibu mfano ya waliowasibu wenzao waliofanya makosa kama haya huko nyuma. Ala hali quwwatihim, waliangamizwa wa zamani pamoja na nguvu walizokuwa nazo. Walikuwa na nguvu kubwa za kijeshi. Watu wa Adi walithubutu kumwambia mtume wao Nabii Hud, unatutishia sisi adhabu, man ashadda minna quwwa, unafikiri nani mwenye nguvu kuliko sisi atakayeweza kutufikishia sisi adhabu? Allah akawauliza kwa kupitia aya alizompa mtume wake, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi ndo tuseme hawaoni kwamba Allah aliyewaumba ana nguvu zaidi kwa kuliko wao, yuko mwenye nguvu zaidi kuliko wao? Hawajui. Kwa hiyo walikuwa wanaona katika dunia hii hawawezekanwi na yoyote, lakini kumbe yupo waliyemsahau na ndiye aliyetaka wamtambue na wamuabudu. Hata huyo pia walimsahau, wakaangalia walivyo navyo, wakasema hakuna anayeweza kutuadhibu sisi, sisi tuna nguvu. Kwa hiyo wanaonywa waliopo sasa, wanaofanya makosa kama walioyafanya walioangamizwa kabla yao, yasije yakawafika na wao yaliyowafika wenzao. Hadha tahdidun lilkufari, haya ni makamio ya Allah kwa makafiri. Wanaonywa an yusibahum mithla ma asaba haulai, yasije yakawasibu mfano ya yaliyowasibu hao waliopita wanaosimliwa. Ala hali quwwatihim, yaliwasibu ya kuwasibu pamoja na hali ya nguvu walizokuwa nazo, watamkinihim fil ardi, na jinsi walivyokuwa wamejiimarisha vizuri katika ardhi. Walikuwa wanaona jinsi walivyo na nguvu ya kijeshi, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kisiasa, hakuna anayetuweza, tuko vizuri. Wa anshana min ba'dihim qarnan akharin, tuliwaangamiza hao wa zamani wenye nguvu na tukaanzisha wengine. Wa anshana min ba'dihim, tukaanzisha wengine baada ya kuwaangamiza walioangamizwa. Qarnan akharin, tukaanzisha wengine katika vizazi vilivyokuja. Waliangamizwa watu dunia nzima wakati wa Nuhu, wakasalimika watu wachache wasiofika 100 kwa kupitia safina, jahazi aliyotengeneza Nuhu. Wale wachache wasiofika 100 wakaanzisha tena kuzaliana kuzaliana, wakajaza ulimwengu. Na ndio maana sisi Allah anatuita dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hii ni generation ya pili ya kizazi cha wanadamu baada ile ya kwanza ya Adam mwenyewe. Allah alifuta katika uso wa ardhi watu wote, wakabakia wale wachache waumini waliokuwemo kwenye safina. Kwa hiyo sisi akatuita ni kizazi cha pili cha wanadamu, na Nuhu ndo anaitwa Abul Bashari Thani. Adam ni Abul Bashar, baba wa binadamu wote. Lakini walipofutwa wanadamu kwa ukorofi wakati wa Nabii Nuhu, kizazi cha wanadamu kilianzia kwa wale ambao waliokolewa kwenye safina, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hawa waliopo sasa ni kizazi cha wale watu wachache tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina yake. Kwa hiyo zoezi hili kila likifanyika la kuangamiza watu, wanaobaki wachache Allah anazalisha wengine. Kwa hiyo wasome waliopo sasa, kama ni nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kiutawala, nguvu ya chochote kile, tulishawapa huko watu nyuma. Walipokorofisha tuliwaangamiza. Fa ahlaknahum, tuliwaangamiza. Wa ansha'na min ba'dihim, tukaanzisha baada ya kuwaangamiza wao, qarnan akharin, vizazi vyengine. Je, na Wamaka nao waangamizwe? Ndo wanaonywa hivyo walikuwa.
Yani ahdathna, tulianzisha, min ba'di ihlaki almukadhibin, baada ya kuwaangamiza wakadhibishaji, qauman akharina ghairahum, tulianzisha watu wengine wasiokuwa wao, wakazaliana tena upya. Qala Abu Hayani, anasema mwana wa chuoni Abu Hayani, wa fihi ta'ridun lilmukhatabin biihlakihim. Hii ni kama Allah anatoa angalizo kwa wanaokadhibisha amri za Allah kupitia mtume wake, anawapa angalizo kwamba mnakoelekea mnatamani na nyinyi muangamizwe kama walivyoangamizwa waliopita kabla yenu. Idha asau, kwa sababu ya kuasi kwao, kama ahlaka min qablihim, atawaangamiza waliopo sasa kwa kuasi kwao, kama ahlaka min man qablahum, kama alivyowaangamiza walioishi kabla yao. Hawawezi wao kushinda wakati wanafanya makosa yale yale ambayo waliwafanya wenzao yakapelekea waangamizwe, na wao wanaambiwa mnakoelekea mnatamani na nyinyi yawafike kama yaliyowafika waliopita kabla yenu. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, aya ifuatayo, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, kama tungelikuteremshia Muhammad kitabu kilichokwisha andikwa kwenye karatasi, yani kitabu hichi kishaandikwa. Falamasuhu biaidihim, halafu hawa jamaa zako kitabu hicho wakishike wenyewe kwa mikono yao, waone hasa hichi kitabu kimeteremka kutoka mbinguni, kimeandikwa, kina maneno ya Mungu wa Muhammad, Qur'ani yake ndo hii. Kama tungewateremshia kitabu kilichokwishaandikwa wakakishika kwa mikono yao, laqala alladhina kafaru, wasingekosekana makafiri, wangesema tu waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya tunayoyaona isipokuwa ni uchawi tu wa wazi. Huyu jamaa mchawi kupitiliza. Aya hii ilishuka, anasema Shekhe Ruya, imepokewa hadithi anna mushriki Makkah qalu, washirikina wa Maka walisema kumwambia Mtume, ya Muhammadun, ewe Muhammad, wallahi la nu'minu laka, wallahi hatukuamini, hatukubali kabisa kuwa wewe ni mtume wa Mungu kakutuma kwetu. Wallahi tunaapa kwa jina la Allah, la nu'minu laka, hatukuamini, hata taatiana bikitabin, mpaka utuletee kitabu min indillahi, kinachotoka kwa Allah mwenyewe. Yani we unaamka hapa unatiritiri, mtu wenyewe kusoma hujui, unaamka na imla zako unasema nimeletewa aya, nimeletewa aya. Hatukuamini mpaka utuletee kitabu kutoka kwa Allah. Wa ma'ahu arba'atun minal malaika, kitabu hicho kiletwe na malaika wanne. Kwani hao malaika wanawajua jamani? Hata angalau sura zao wanawajua? Hatukuamini mpaka utuletee kitabu kutoka kwa Allah. Wa ma'ahu, na pamoja na kitabu hicho, arba'atan minal malaika, waje malaika wanne na hicho kitabu. Yashhaduna annahu min indillahi, hao malaika kazi yao watuthibitishie kwa kutoa ushahidi hichi kitabu kweli kinatoka kwa Allah, wa annaka rasuluhu, na watuthibitishie wewe kweli ni mtume wa Allah. Waje malaika watuthibitishie hivyo, ndo tutaamini. Fa anzala Allahu, ndo Allah akateremsha hii aya. Hawa waongo hata wakija hao malaika watabaki hawajaamini, tuna hawatokosa la kusema. Wana madai mengi ya kiusumbufu usumbufu tu, lakini hawa wafanyiwe chochote, wakukufuru watakufuru tu. Walau nazzalna alaika kitaban, hata kama tutakuteremshia kitabu fi qirtasi, kilichokushaandikwa kwenye karatasi. Mtume si alikuwa anasoma tu kutoka mdomoni kwake, anashushiwa wahi, anahifadhi moyoni, anawasomea.
Wakadai waletewe kitabu ambacho kimeshaandikwa tayari kutoka mbinguni, tena waje na malaika wanne wathibitishe hichi jamani ni kitabu cha Mungu kweli, na huyu mwenzenu katumwa kwenu. Allah anasema hata kama tutateremsha malaika, hata kama tutateremsha kitabu kilichokwishaandikwa kwenye karatasi, lau nazalna alaika ya Muhammadun kitaban, hata kama tutakuteremshia ewe Muhammad kitabu maktuban ala waraqin, kilichokwishaandikwa kwenye karatasi, kitabu kilichokwishaandikwa, kama iktarahu, kama wanavyodai watu wako, falamasuhu biaidihim, halafu kije kwao wakishike kwa mikono yao. Hichi kitabu si mnaona kimeteremka kutoka mbinguni? Tumeona. Washike kwa mikono yao. Faayanu dhalika wamasuhu, wakione kwa macho yao na wakishike, biliyadi, kwa mkono wa kila mmoja wao. Liyartafi anhum kulla ishkalin, ili zile mishkeli yao, shaka zao ziondoke. Wayazulla kulla irtiyabi, na ili shaka walizonazo ziondoke kwa kushuhudia hicho walichokidai. Lakini hata tukisema tufanye hivyo, laqala alladhina kafaru, waliokufuru kati yao watasema tu, in hadha illa sihrun mubin, huu si muujiza wala si jambo linalotoka kwa Mungu, huu tuliofanyiwa ni uchawi wa wazi. Watasema hivyo. Laqala alkafiruna inda ru'yati tilka alaya, makafiri watasema watakapoonyeshwa muujiza huo albahira ambao ni wawazi, watasema taanutan wa inadan, kwa sababu ya kibri tu, jeuri tu na inda, watasema ma hadha illa sihrun wadihun, tulichokiona hivi sasa huu ni uchawi wa wazi, huyu jamaa mchawi kupita maelezo. Walgharadu, na makusudio ya aya hii, annahum la yu'minuna walau jaatuhum awdahul ayati, hawa watu hawaamini hata wakaletewa muujiza wa wazi kiasi gani, ambao ni wakukufuru tu. Walau jaatuhum awdahul ayati, hata waletewe muujiza wa wazi zaidi, wa adhharu dalail, na dalili zilizo dhahir, wakukufuru watakufuru tu. Usitegemee kwamba wanachokidai kikitendeka watakubali. Hawakubali hawa. Waqalu laula unzila alayhi malak, na wanasema mbona kama ni mtume wa Mungu hajaletwa na malaika akaambatana naye. Mungu alionao huko mbinguni ni malaika, kama huyu kamteua, si angemuambatisha na malaika? Laula jaa ma'ahu malakun, laula unzila alayhi malakun au laula unzila alayhi kitabun au jaa ma'ahu malaikatun muqtarinin. Firauni aliwaambia watu wake, kama Musa ni mtume, laula unzila alayhi kanzun, kwa nini mtu wenyewe lofa hana mali? Au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin, kama ni mtume wa Mungu kwa nini hajaambatishwa na malaika wakapita pamoja katika dawa yake kutoa mawaidha? Kwa hiyo na hawa Allah anasema hata wangeletewa hicho walichokidai wasingeamini, wangesema ni uchawi. Waqalu, na wanasema laula unzila alaihi malakun, kama ni mtume wa Mungu kwa nini hajateremshwa na malaika? Yeye mtume wa Mungu wa kibinadamu angalau aambatane na malaika. Hala unzila ala Muhammadin malakun, kwa nini hajateremshwa malaika akawa pamoja na Muhammad? Yashhadu nubuwatahu wa sidqahu, akatupa sisi uthibitisho kwamba huyu ni mtume kweli wa Mungu, kapewa utume na anachokihubiri kwenu ni kweli, ndivyo alivyoagizwa. Walaula, na neno laula bimaana hala litahdidi, maana yake hala, mbona hajafanyiwa hivi, ili kuonyesha mkazo. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema hala unzila alayhi malakun, kama mtume wa Mungu mbona hajateremshwa pamoja naye malaika? Bihaithu narahu, ateremke malaika kwa namna ambayo na sisi tutamuona. Huyu Muhammad tunamjua, aje na malaika tumuone na sisi huyu malaika. Wayukallimuna, Atusemeshe huyo malaika, annahu nabiyun, huyu mwenzenu jamani ni nabii kweli. Wa hadha min abatilihim, haya yote ni maneno haya yote ni katika batili zao watu wa Maka, almuhaqqaqatu, ambazo zimethibitishwa walizokuwa nazo watu wa Maka. Wa khurafatihim, na ni mambo yaliyo katika mpangilio usio wa kawaida ya uzushi uzushi. Almulaffaqatu allati yataallaluna biha, wanatumia jeuri zao hizi iwe ndo sababu ndo illa ya kumkataa Muhammad kwamba anachofanya na anachosema ni uongo. Kama ingelikuwa ni kweli lingefanyika jambo hili, Allah angelithibitisha kwa kutuletea malaika. Kwa hizi ni sababu walizojitengenezea za kumkatalia. Kullama daqat alaihimul hiyala, kila hila zao zikifinyika wakashindwa hila, wanatengeneza maneno ya ajabu ajabu kama haya. Waayanat bihimul alal, na zile sababu za kuwa huyu ni mtume zikidhihiri, wao wanazipinga kwa maneno kama hayo ya ajabu ajabu. Kwa nini isiwe hivi na kwa nini ikawa hivi? Ndiyo ambayo ilikuwa dasturi na tabia ya watu wa Maka. Kwa hiyo tumeambiwa hii sura iliteremshwa Maka na mazingira.